Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I need some money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, we are heading to 200K subscribers, so ensure kwamba una subscribe na pia kama hujaguza that notification bell, so kindly guza that notification bell, tunajua mambo inakuwa vipi. So guys, nikiwa hapa hivi, niko na Redline na niko na daktari na niko na Sam. So nimepigia Redline nikamwambia kuja hapa we try and solve. So nataka nijue kutoka kwa Redline kwa lipi la kusema na tujue like mambo yanaenda vipi. Redline, mambo vipi?
Niko poa.
Uko poa kabisa. So tuliweza kupatana na wazazi wake Sam na wakakuja hapa hivi na mambo mengi yalitokea. So we were unable to reach because nikupigia siku kupata, but sasa umepatikana. So Sam,
Yep.
before nipe daktari nafasi, ningependa ongelesha nani hapa hivi Redline venye umeamua na sababu ambayo tumemwitia hapa hivi.
Since everything that happened, how it happened, so it's now time for the truth, the so called truth. So no hiding, because everything is on the air. The white is white and the black is black. So no more hiding, no more treachery, no more anything. Just be lenient and be true to yourself, to God, and to everyone. So yeah, that's all that I can say. Yeah, I say that the truth sets one free. Yeah. So I hope everyone is going to be free.
Redline. Redline, jambo tungetaka kujua kabisa, kuna pesa ambazo Sam alikuwa anakutumia za kujenga, sio?
Yeah.
Ulijenga nyumba ama kujenga? Kwa sababu last time wakati tulikuita ulisema kwamba kufanya nini au kujenga, na hakuna. Ni ukweli kujenga ama pesa zipo? Ningetaka tujue.
Hakuna, okay. Ni pesa hakuna, lakini kujenga nilijenga, but kila kitu like it, ni zangu. Kila kitu iko kwa jina yangu. So ni mimi nazi own. Everything is mine.
Everything is yours inamaanisha vipi sasa? Ukisema everything is yours.
To mean kila kitu niliweka kwa jina yangu. So the owner actually ni mimi.
So unajua penye issue inatokea ni kwamba Sam si alichangia katika kujenga na kutumia pesa ya kununua shamba. Na Sam uliniambia kwamba ukituma ulikuwa andikisha na jina lako, sio?
Yeah.
Mbona ukaamua kugeuza hivyo, ukaamua kuandika jina lako?
Sasa mimi nikae hapo nikishughulika venye everything inaenda, alafu niweke kwa jina ya mtu. Hiyo ni kitu siwezi fanya. So kila kitu iko kwa jina yangu, ni yangu na haiwezi badilika hivyo. Kila kitu ni yangu, like iko kwa jina yangu, so ni yangu. Nothing more, ni like ni yangu.
So Sam hana kitu chochote hapo.
Hakuna kitu yenye ni yake hapo. Sikuweka jina yake, which means he's out.
So you did it intentionally ama vipi?
Probably. Kila kitu ni yangu juu iko kwa jina yangu, so hakuna chake hapo.
So unajua Redline, tumemuiza kumuita daktari hapa. Na daktari atatusaidia kusolve kila kitu because kama hutaki kumpa Sam mali yake utampa kazi daktari, na daktari sio wa kuchezea by the way.
Mi sina shida, but kila kitu iko kwa jina yangu.
Ona, so haumpi.
Simpati.
Daktari, I think umesikia venye Redline anasema hapa.
Ndio. Relina, vile mi naona kama alinyang'anya Sam kusema ukweli. Kama Sam ndio mwenye pesa, yeye hakukuwa na hata hela. Hizi pesa alikuwa anatumiwa aende akajenga nyumba na akanunua shamba. Na sasa hii vile anaongea, hey, anaongea na majeuri. Kumbe Sam ulikuwa unasema ukweli.
Kitu mimi naweza kumwambia nini ya kwamba hizo pesa hata ulikuwa unasema unajenga na vitu yako iko kwa jina yako. Mimi kitu naweza kuambia ulifanya kinyume cha sheria. Kitu iko hizo vitu utarudishia Sam yote, kwa maana Sam ndio alifanya kazi kubwa kabisa 100%. Yeye ndiye alitoa hizo pesa, hela, kila kitu ile ilikuwa nataka ifanywe ifanyike. Na kama ulikuwa unataka kubadilisha, ungeita yeye, hii ni mali yangu na wewe, tufanye namna gani? Jina yenu iwe hapo, sio ati wewe unabadilisha kila kitu unaweka kwa jina yako. So mimi nakwambia enda, hata kama ulisapeleka kwa advocate ama kwa jaji, enda urevoke hiyo kitu mara moja, mali yote muongee. Na kama muwezi kufanya namna hiyo, nataka uniambie sahihi. Mimi kazi yangu mimi hapana chesaga na mtu. Kile unataka kama hutaki utapokea leo hii na usilie.
Hakuna kitu naeza rudisha. Alikuwa anatuma pesa kama nani? Like hakuwa anatumia stranger, alikuwa anatumia mtu anajua. Na nilijenga iko kwa jina yangu.
Okay, let me ask you Sam.
Hakuna kitu naeza badilisha.
Ukimtumia pesa, ulikuwa unamwambia nimekutumia pesa, jenga nyumba yako, nunua shamba yako, ama ilikuwa vipi?
No, when I sent her money, this was the plan. You know, what many people say and what many people aspire to do once they are abroad. One, they buy a shamba, they build a house so that they save themselves from the hustle and bustle of paying rent and everything to their family. And as I knew that I had a wife and a young child, I didn't want my child to be raised in some rental places, you know, how those places are. Yeah, so what we had planned, I sent her money, she buy a shamba for us, because I had already included them, they're part and parcel of me now. By then, that is, by then, not now. So I told her, buy a shamba, build our house, a house that we will live when once I'm back in the country. So at least what she could have done, if she was that so much selfish, she could have written her name and mine, not hers alone.
Yeah.
Because sincerely speaking, she didn't even contribute a single cent. So the whole money used to buy the plot and the house.
Ni ukweli haukucontribute kitu chochote kwa hiyo pesa.
Lakini si ni mimi alinitumia, hakuna eti shamba for him ama for us. Ni yangu na nyumba ni yangu.
Okay, Sam, unaweza endelea.
Nothing.
Naona msimamo ni ule ule.
This woman is just so wicked.
Hakuna cha wicked hapo, hakuna cha nini eti nikurudishie nini ama ni nini itafanyika. Mi sijali, ni yangu, nilieka jina yangu. Siwezi badilisha mind ama nifanye nini eti nieke nikupatie sasa ndo hiyo chukua.
So Redline, ningependa pia nikuulize.
Haiwezekani.
Kuna wakati tulikuwa na wewe na wazazi wako, tukakuuliza Redline, S. Pesa ambayo ulitumia ujenge nyumba na ununue plot, ulinunua? Mamako alisema nini? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna plot, hakuna nini. Hiyo pesa ulitumia kwa mtoto. Sasa kwani tena imegeuka?
Alikuwa anataka nikubali ndo nini ifanyike, sawa, nimeshakubali kila kitu iko kwa jina yangu. Utadu, hakuna kitu eti nitakurudishia ama niweke jina yako ama nini, ni yangu.
Uogopi daktari yako hapa?
Hakuna kitu naogopa.
Wacha niseme ako tu sawa, hawezi kuogopa daktari because ye anasikianga tu daktari kwa redio, hajaona kwa television. Leo hii ndio utajua na leo hii ndio utaona. Because naona kama huko ni ujeuri. Wewe unaweza kuwaje unasema ya kwamba pesa hizo ilikuwa pesa hiyo, wewe ulifanyia kazi gani ukapata hiyo pesa? Kama ulikuwa unatumiwa pesa, umekubali ulikuwa umetumiwa. Mwenye kutuma pesa ndiye alikuwa mwenye pesa, sio wewe, sio wewe.
Si alikuwa ananitumia mimi kama baby mama wake, hakuwa anatumia mtu ajui.
Ndio ubadilishe kila kitu iwe ni yako.
Hakuna kitu chake hapo ama nini.
So what you mean ni kwamba kama baby mama, so that means already ulikuwa umsham disown, huko unajua pesa anapokea si kama girlfriend wake kama bibi yake.
Kama baby mama, nothing else hapo.
Baby mama.
So, ni yangu, nyumba ni yangu.
Ai.
Hakuna kitu eti nampatia ama nitabadilisha jina sijui niende kwa. Hakuna, nilishaandika everything venye iko ndo venye iko. Hakuna kitu nitabadilisha. So kama na expect nitaenda nibadilishe, niweke jina yake, asahau.
So
Unaona vile huu mtu ako na dharau.
Asahau hapo.
You see how so much of wicked she is. Wewe ingekuwa si mimi kukuwa raised vizuri wewe. Ingekuwa nimebomoa bomoa huu mwanamke.
mi naomba mnipe nafasi nifanye kile naweza fanya, ama ni saa ngapi? Mi naona dakika inayoyoma. Kulingana na huyu naongea hata mi naona ni uchungu.
Do your work, do your work, do your work.
Eh?
Hata naona hakuna kitu nafanya hapa. Hakuna hata kitu unaniambia hapa. Hata nashangaa ni nini nafanya hapa. Ni nini wewe fanya kama unataka kufanya vitu unafanya.
Eh?
No, usimshike daktari.
Fanya. Fanya hata naenda ni time
Haya.
Usimshike daktari.
mnaniwestia hapa. Hakuna kitu nawarudishia, hakuna cha pesa narudisha, hakuna kitu narudisha.
Usawahi kulia? Unajuaka kulia tangu mama yako wewe usaanza kulia.
Acha niwaache hapa, si mnataka kulia nyinyi lieni watu wawili hapa.
We? Haya, angalia huyu.
Redline.
Eh?
Huh?
Mwanamke mimi nilitoa wapi lakini?
Huyu.
Huh?
Nilitoa wapi huyu mtu?
Sadala. Na nyinyi kama mnataka, hata nyinyi wa vijana sawa. Mali unataka kuenda kutafuta msichana kuoa, lazima uende uulize, huyu nikienda nimechukua anaweza kuwa msichana mzuri. Lazima uwe na watu wale wanajua yeye, si ati unaona tu msichana mrembo unachukua. Sasa unaona hizi sita zote, Nyinyi wenyewe ndio mnajiletea hizi shida. Siku hizi ukipata msichana, si unaona ni mrembo kabisa, hebu kuja tukae tuishi na wewe, wewe unachukua tu namna hiyo. Enda ulize jirani ama mtu yuko karibu na yeye, anaweza kujua huyu msichana yuko mzuri ama yuko mbaya, uzuri yake ni ubaya yake ni. Then you can decide uchukue yeye ama uache.
Usichukue.
Iya, ama usichukue. Nyinyi mnakuja tu ndio.
So daktari, huyu nataka tumpe funzo. Kuna ile kuomba unaweza omba. Sio ilikuwa na mabaya. Uombe ikiwezekana hata tumbo chura zikuje kwa tumbo.
Itakuja.
Sawa. Tunataka tumwekee chura. Leo tuongeze hata crickets. Unajua zile zinalianga zile crickets zile.
Weka kila kitu.
Si kwa Kisii tunazitanga aje? Tunaziita direct tunazitanga aje? Kwa Kisii crickets ebisiriri. Bas. Eh? Si tunazitanga hivyo. Hizo crickets zile zinalianga usiku, time ya giza.
Yeah.
Aribu kumwekeza na chura kwa tumbo sasa hivi. Sasa hivi ametoka hivi arudi. Arudi nazo.
Sahi.
Eh?
Sahi.
Arudi nazo. Sam, what can you say?
Weka. Weka.
Eh?
Weka. Weka hizo.
Huyu si mtu kuonea huruma hata kidogo, kulingana vile anaongea.
Mimi I need my Yeah.
Ay.
Huyo si mtu. That's not a woman. I just even regret the day I met her. She's not a person.
Daktari, omba kitu ifanyike hapa.
Sam, stand yako iko sawa. Yes. Wacha niombe. Leo hii baba, kuna vile huyu msichana nimeona kumbe analaghai bwana yake, na leo hii tumbo paka iwekwe chura na vitu zingine italialia lia, oh, choro, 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 choro. Lazima lazima Baba usaidie, na ukisaidia hiyo kitu imeenda through.
Amen.
Baba, mimi najua tu kila kitu itaenda through, na ikienda through nitashukuru jina lako, nitasema ni asante. Ambaye machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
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 So guys, dakika ngapi tumgoja hapa?
Ah, hiyo ni dakika 2 tu.
Dakika 2. So guys, ametoka hapa akienda. So wacha tumngoje hapa tuone mambo inakuwa vipi because daktari amesema namweka chura na crickets kwa tumbo.
Cricket.
Na umesikia vile zinalia. So guys, stay tuned. Huyu lazima ajue, huyu lazima.